Tulianza nayo mtazamaji, tukasoma tu kidogo na tukakufahamisha kwamba ikiiva tutakupakulia. Sasa imeiva, na ni kwamba Mahakama Kuu imetoa maagizo ya muda kuzuia halmashauri ya ukusanyaji ushuru nchini kuongeza ushuru wa bidhaa za mafuta, hatua ambayo ilifaa kuanza kutekelezwa tarehe 1 mwezi ujao. Jaji James Makau akitoa maagizo hayo alisema kuwa wananchi hawakushirikishwa na pia kwamba bei hizo za juu zitawaathiri Wakenya.
Halmashauri ya ukusanyaji ushuru imezuiwa kuongeza ushuru wa bidhaa za mafuta ambao ungesababisha ongezeko la bei za mafuta. Jaji James Makau wa Mahakama Kuu alisema kuwa ongezeko hilo litawazidishia Wakenya mzigo ambao tayari wanakabiliana na gharama ya juu ya maisha. Aliongeza kusema kuwa wananchi hawakushirikishwa kabla ya uamuzi huo kuafikiwa. Kwenye kesi hiyo, kundi moja la vijana kutoka mtaa wa Korogocho kwa jina Ufanisi lilikuwa limewasilisha kesi mahakamani kupinga ongezeko hilo.
Orders were granted restraining the, or rather quashing that decision on an interim basis. We were also given a further mention date on the 12th of October, during which parties, or rather all the respondents, shall file in their documents and written submissions, and we shall be given directions in terms of how to proceed with the substantive petition.
Kwenye ilani ya tarehe 10 mwezi uliopita, kamishna mkuu wa halmashauri ya KRA alikuwa ametangaza viwango vya ushuru vya asilimia 4.97 ambavyo vingeongezwa kuambatana na kiwango cha mfumuko wa bei cha mwaka 2020 2021. Kwingineko, familia ya marehemu mfanyibiashara mkwasi Tob Cohen imemshutumu mkurugenzi wa mashtaka ya umma Noordin Haji kwa kuwa na ubaguzi katika kufungua mashtaka kuhusiana na mauaji yake, na wamemwagiza wakili wao kuwasilisha rufaa kutaka Haji aondolewe wadhifani.
As family, we will be contemplating whether with this we can move our petition for removal of the DPP from office if this is how he is conducting prosecution in this country. I'll be taking instructions at 2 from my clients with this, with a view of filing a petition for removal of the DPP.
Walisema kuwa hati ya kiapo iliyowasilishwa na mkurugenzi wa idara ya ujasusi inaashiria kwamba mkurugenzi wa mashtaka ya umma alijikokota na kukataa kuwafungulia mashtaka washukiwa wakuu wanaohusishwa na mauaji ya mfanyibiashara huyo. Kupitia kwa wakili wao Danstan Omari, familia hiyo ilisema kuwa mkurugenzi wa mashtaka ya umma hajaidhinisha kufunguliwa mashtaka kwa watu wanaohusishwa na mauaji hayo licha ya mkurugenzi wa idara ya ujasusi kupendekeza washtakiwe.
Among the people, one of the prominent person who was supposed to take plea for murder, the DPP wrote a letter saying that there is no sufficient evidence.
Kwenye hati ya kiapo ya mkurugenzi wa ujasusi imebainika kwamba hisa 999 za Cohen kwenye kampuni yake ya Tobs Limited zilikuwa zimeibwa kutoka kwa kampuni hiyo, ambapo suala hilo liliripotiwa kwa maafisa wa polisi, lakini hakuna hatua yoyote iliyochukuliwa. Cohen aliuawa siku 6 baadaye na mwili wake kupatikana kwenye tangi la maji taka nyumbani kwake. Wanataka mkurugenzi wa mashtaka ya umma aagizwe kufika mahakamani ili ahojiwe kuambatana na hati ya kiapo iliyowasilishwa. Mkewe Sarah Wairimu Cohen na mfanyibiashara Peter Karanja wameshtakiwa kwa pamoja kwa mauaji hayo na waliachiliwa kwa bondi. Bentro Njue, Darubini.